Baraza la Wazee wa Jimbo la Konde, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Jimbo la Konde, ndugu katibu wa CCM wa wilaya ya Micheweni, ndugu mwenyekiti wa baraza la wazee wilaya ya Micheweni, ndugu katibu wa CCM wa mkoa wa Kaskazini Pemba, ndugu wajumbe wenzangu wa baraza la wazee wa mkoa wa Kaskazini Pemba, ndugu wazee wenzangu wa baraza la wazee ya wadi, matawi na wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM jimbo la Konde, mabibi na mabwana, kwa itifaki inazingatiwa. Asalamu alaikum. Aliyoko mbele yenu ni Maalim Juma Shaban Juma, ni mwenyekiti wa wazazi mkoa Wa wazee mkoa wa Kaskazini Pemba.
Wa wazee.
Bahati nzuri Konde mnanielewa, wengine ni wanafunzi wangu, wengine ni wazee wangu tuliopambana katika kazi ya ujenzi wa taifa letu. Nasema hivyo kwa sababu mimi nimesomesha skuli ya Konde, kwa wale wanaonielewa, mwaka 75 niko skuli ya Konde, na wakati huo ulikuwa wilaya ya Konde, wakati ofisi yetu ilikuwa hapa, na wakati huo nilikuwa ni mwalimu, lakini nilikuwa ni katibu wa chipukizi wa mkoa. Kwa hivyo Konde tunaelewa vizuri, ni sehemu ambayo nilifanya kazi. La pili, naomba niwashukuru wazee wangu wote kwa mahudhurio yenu mazuri ambayo sisi kama ni wajumbe wa baraza la wazee wa mkoa Kaskazini Pemba tunawashukuru, nasema asanteni sana, tunawashukuru sana kwa mahudhurio mazuri. Tumeamua kufanya ziara hii baada ya kibali viwili. La kwanza, tarehe 22 mwezi wa 12 2025, kamati ya siasa ya mkoa wa Kaskazini Pemba ilikaa na kutathmini mapendekezo yetu kwamba tunaomba kibali cha chama tufanye ziara kutembelea majimbo yote tisa ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Lakini baraka hiyo ikaenda moja kwenye halmashauri kuu ya mkoa wa Kaskazini Pemba tarehe 23 mwezi wa 12 2025, na kibali kikatoka. Lakini la mwisho tarehe 24 mwezi wa 12 2025, kamati ya baraza la mkoa Kaskazini Pemba nalo limekaa na kujadili na kutathmini utaratibu mzima wa kufanya ziara zetu ndani ya majimbo yetu tisa. Tunashukuru na tunaipongeza kamati ya siasa ya mkoa na halmashauri kuu ya mkoa kwa kutupa kibali hicho. Mungu katibu wa mkoa na kuomba salamu hizi kufikishe kwa walengwa ili zifike katika utaratibu. Lakini tumeamua kufanya ziara hii kwa mambo yafuatayo. La kwanza, tunaomba kufikisha shukurani za dhati kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwamba katika harakati zetu za uchaguzi, mikakati iliyoandaliwa na viongozi wa kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa kutuletea sisi kwa kutekeleza ahadi ya Chama cha Mapinduzi, ifikapo wakati wa uchaguzi ni lazima CCM ishinde kwa kishindo. Ahadi yetu ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 5 inasema hivi, wakati unapofika ni lazima Chama cha Mapinduzi kishinde na kushinda na kushika dola katika ngazi ya taifa na ngazi zote za chini, madiwani na wajumbe wa baraza la wawakilishi, rais wa jamhuri na rais wa Zanzibar. Ndugu wazee wenzangu, kazi hiyo tumeifanya kwa nguvu zote na tumeshinda kwa kishindo. Tumeshindaje? Kwa hakika na kwa uthibitisho, sisi sote tunakiri kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tumemchagua kwa kishindo kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi kwa asilimia kubwa. Hongera sana. Lakini la pili, tumeshinda katika uchaguzi wa Oktoba 29 kwa kumchagua kwa kishindo Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kishindo kikubwa kwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Lakini vile vile tumeshinda kuchagua viongozi mbalimbali, wajumbe wa baraza wawakilishi, wabunge na madiwani. Lakini tujipongeza zaidi, ukiachia ngazi za juu, lakini ngazi ya jimbo letu tumeshinda kuchagua wabunge na wajumbe wa baraza wawakilishi na madiwani wote. Hongereni sana. Ushindi huu umetokana wapi? Ushindi huu umetokana kwanza kuwa na lengo moja, kuwa na imani moja, kujenga ushirikiano na kutathmini kazi ya Chama cha Mapinduzi ni kwamba lazima tushinde. Naomba umoja huu na uzalendo huu tuendeleze ili kushinda. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumefanya ziara hii la kufufua mabaraza ya wazee ngazi ya matawi, ngazi ya jimbo na ngazi ya wadi. Nazungumza hivyo hapa, nina katiba mbili. Nina katiba ya mwaka 1977 katika ukurasa wa 75 ya 77 wakati tupounganisha TANU na Afro Shirazi, ndio katiba ya mwanzo. Inasema hivi, sehemu ya 4, wazee na jumuiya zinazoongozwa na chama. Kutakuwa na sehemu ya wazee ambayo watakuwamo wazee wote wanaokubali imani, lengo na madhumuni ya chama. Wazee wote wanaokubali imani, madhumuni na lengo la chama. Chama chetu cha Mapinduzi kina imani tatu. Imani ya kwanza inasema binadamu wote ni sawa. Hata ukichukua kadi yako ya CCM, kuna ukisoma nyuma iko hiyo, binadamu wote ni sawa. Kwa maana kila binadamu kama ni sawa, ni lazima, ndio lengo la chama chetu cha Mapinduzi, uwajali kama binadamu wote ni sawa. Hakuna mfupi, hakuna mrefu, hakuna Muislamu, hakuna dini, yani hapa sote tuko pamoja bila kujali mtu. Kwa hivyo wanawake na wanaume wote tuko sawa. Ukilikubali hilo, kwa nini tukasema tuko sawa, binadamu wote sawa? Kwa sababu kila binadamu anahitaji maisha yake, anahitaji kula, anahitaji afya, anahitaji elimu, anahitaji mazingira yote kuwa safi. Lakini la pili, imani ya chama imesema kila binadamu anastahili utu na kuthaminiwa utu wake na heshima zake. Kwa hivyo ya tatu, siasa ujamaa na kujitegemea ndio njia sahihi ya kujenga jamii ya watu wale uhuru na sawa. Ukiwa una imani hizo mzee, Chama cha Mapinduzi kinakwambia utakuwa ni miongoni mwa wajumbe wa baraza la wazee. Kama huamini hizo, Chama cha Mapinduzi hapo kitasema weka pembeni, kwa sababu huko katika imani hizo tatu. Malengo ni yapi? Malengo ni hayo, kuyatafsiri kwa vitendo imani zetu tatu. Na tafsiri hiyo imekujaje? Katika Afro Shirazi mwanzo, kabla tumesema tunapambana mambo matatu: ujinga, maradhi na umaskini. Sasa tukitafsiri hii leo, twende kwenye elimu. Sisi sote tutakuwa mashahidi ndani ya jimbo la Konde. Dr. Hussein Ali Mwinyi kaleta maendeleo makubwa sana ndani ya jimbo la Konde. Tuangalie mashule mangapi yamejengwa ya ghorofa hapa tu katika huu kuna majimbo mangapi?
Matatu.
Eh? Kwa hivyo hapa tuangalie sisi tuna jimbo la Konde, eh? Tuangalie tuna ghorofa ngapi hapa tulizonazo, eh? Shule ngapi tunazo, eh? Na shule ngapi za msingi zimekarabatiwa na zana ngapi vifaa vya shule vimeongezwa, lakini hata kuboreshwa kwa walimu tunaona. Lakini tuje kwenye barabara, tuanzie barabara. Tukiangalia hii wilaya ya Micheweni, tuangalie barabara zilivyokuwa nyingi, mashule yalivyokuwa mingi, lakini huduma za wananchi. Lakini isitoshe wazee wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi amewabariki kuwapa angalau kifuta machozi cha shilingi 50,000. Nani kama Dr. Mwinyi?
Hakuna.
Sasa labda hawa watu kama wapongezwe. Lakini kwenye ujinga tumezungumza, kwenye umasikini kuna mambo mangapi ambayo Dr. Mwinyi anaifanya akishirikiana Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa hivyo ni mengi tu. Moja, kuna vikundi vya ushirika vingapi? Na tayari kuna wizara inahusika na vikundi vya ushirika ili wananchi wakaombe wapate misaada kwa mujibu wa sheria, wakopeshe fedha wajipambane na umaskini. Kwa hivyo ni mengi, lakini kwenye afya, huduma za afya, Mahospitali mangapi? Wilaya ya Micheweni kuna hospitali kubwa, sote tunaielewa, lakini Nakonde kuna hospitali, Makangale kuna hospitali. Kwa tuangalie kila sekta katika wizara tumeipa. Jamani, hili ndio nilosema ni jitihada ya kukubali imani na madhumuni ya chama. Lakini ukija katiba hii ya 77, katiba 77 moja kwa moja imerithiwa na hii katiba mpya toleo la Mei 2025, iko ile ile. Hii iko katika ibara 124 ukurasa wa 163 inazungumzia hivi, sehemu ya 4, wazee wa jumuiya na wananchi za wananchi, wazee wa jumuiya za wananchi. Kutakuwa na mabaraza ya wazee wanachama wa CCM katika ngazi za uongozi isipokuwa katika ngazi ya taifa. Kwa hivyo inazungumza ile ile, imechukua huku imekuwa na kwenye kuunganisha TANU na Afro Shirazi tumesema mazuri yote tunayachukua na kwenda kwenye Chama cha Mapinduzi, mabaya yote tunayatoa, hatuyataka. Kwa hivyo moja katika zuri ambalo letu sisi hapa ni suala zima la mabaraza ya wazee kuwa ni chemchemu na msingi wa chama chetu cha Mapinduzi katika kuwalea vijana, kuwalea wazee kama ndio muhimili wa chama chetu cha Mapinduzi. Naomba kwa heshima na taadhima tufanye kazi kwa mujibu wa katiba hii. Kama matawi hakuna mabaraza ya wazee, maana yake hatujakamilisha hii katiba. Ndio maana ziara yetu tumekuja, nasema wazee wote wanaokubali imani, madhumuni na lengo na malengo ya Chama cha Mapinduzi, niaombe jamani, katika kikao hichi kwamba tuimarishe mabaraza yetu ya wazee kutoka ngazi ya matawi, ngazi ya wadi na ngazi ya jimbo. Nishukuru kwa jimbo la Konde, baraza la wazee la jimbo lipo, mwenyekiti yupo. Naomba tuimarishe haya mabaraza yanayotakiwa, lakini kwa mujibu wa utaratibu wazee wote wanakubali hivi wanakuwa ni wajumbe, lakini kunatakiwa kuwa na kamati ya wazee. Kamati ya wazee katika ufafanuzi wetu katika utendaji unahitaji wazee wasiopungua 20 kama kuwa ndio kamati. Sisi tuliokuja hapa tuko 21, lakini inatakiwa ni na hii 21 kanaingia nani? Mtendaji. Sisi tuko 20, lakini 21 ni mtendaji. Kwa maana kila ngazi inahitajika kuwa na wazee 20. Ngazi inahusika kama ni tawi, katibu wa tawi ndio anakuwa ndio katibu wa wazee katika tawi lile anakuwa na 21. Kwa hivyo sisi kwenye mkoa tuko 20, lakini tuko 21 kwa sababu katibu wa mkoa ndio katibu wetu. Kwa hivyo tunapokwenda huku katika swala la wazee, katibu wa mkoa anakuwa yeye ndio katibu wa wazee. Kwa hivyo kwenye tawi, katibu wa tawi ndio anakuwa katibu wa baraza la wazee. Kwenye wadi, katibu wa wadi ndio anakuwa katibu wa baraza la wazee. Kwenye jimbo, katibu wa jimbo anakuwa ndio katibu wa baraza la wazee. Naomba hili tuende nalo. Na wazee wanafanyaje? Wanachaguliwa kwa mujibu wa utaratibu wa uchaguzi. Hatusemi tu Juma Shabani Ali utakutaka Ali, hatuwezi. Tutamthibitishaje kama Ali amekubali? Lazima tufanye kazi ya kupiga kura ili kuchagua kiongozi wetu, mwenyekiti na katibu na makamu mwenyekiti wake. Tusiseme tu Juma Shabani alikuwa mwenyekiti, mara ni Shoka atakuwa makamu. Tunakwenda kupiga kura kutafuta wazee wote 20. Baadaye tunapiga kura, wale watu 20 wanapiga kura kutafuta mwenyekiti wao na naibu mwenyekiti wao kwa utaratibu, sio kuteuana. Swala la kuteuana halipo, ni swala la kuchagua ili kila mwananchi, kila mzee akapata demokrasia yake ya kutia kura yake kwa siri. Jamaa wazee, mnanifahamu eh? Mnanifahamu eh? Tumekuja kuelimishana. Bahati nzuri wazee tuliopo hapa wengi wetu tutakuwa tunakumbuka. Bahati nzuri sisi wengine tumelelewa. Tumesema wazee ni hazina, wazee wana maelekezo, wazee wana fikra, wazee wana muono mbali, wazee ni walezi wa vijana. Bahati nzuri sisi tulipokuwa wadogo tulikuwa tumelelewa. Leo nakuja mpaka na vitambulisho vyangu ndio Young Pioneer, angalia hii na nikapiga na suti hapa, maanake hivi nilikuwa daima nitakuwa macho. Kwa hivyo tunathibitisha ulezi wa chama kwa sasa. Tulipokuja sisi hapa wazee, maana tunataka lazima tuwe na itikadi ya chama hii hapa toka 60 na ngapi? 65, Young Pioneers. Kwa hivyo tunachohitaji wazee Lazima vijana walelewe katika silka zetu sisi, wapi tumetoka, wapi tupo na wapi tunakwenda. Hivi sasa tuangalie mazingira ya vijana wetu, eh? Silka zetu zimeharibika, maadili yameharibika, lakini nani wa kumlaumu? Tunapaswa sisi tulaumiwe. Sasa turudini katika malezi ya vijana wetu, katika macho yetu, katika mashina yetu na katika wadi zetu, ili tufike pahali juu. Na tumelelewa katika misingi bora. Bahati nzuri mimi mwenzenu Afro Shirazi hii hapa, maana nakwambia kwa sababu ndio wazee. Sasa hatukuchaguana kwa maskhara, tumechaguana kwa sababu wazee tumetoka katika mapambano pia. Afro Shirazi naingia Afro Shirazi wakati mimi ni mwanafunzi mwaka 72 naingia Afro Shirazi, ni mwanafunzi kabisa, eh? Na alama yetu ndio kwani bendera ya kisima hiyo inaingia, lakini baadaye tukaingia umoja wa vijana. Kwa hivyo tunatoka Afro Shirazi tukalelewa umoja, kwa maana sisi wazee wengine maanake tuko complete. Sasa tunawaomba na wazee wengine wa hivi wamo hivi, tunatoka hivi. Kwa hivyo wale wazee wote tuliotoka katika mapambano haya, wajibu wetu kuhakikisha kwamba vijana wetu tuwalee katika misingi ya siasa ya ujamaa na kujitegemea. Wapi tumetoka, wapi tupo, wapi tunakwenda. Lakini tunataka sisi kupata watu ambao ni competent, yani tayari wamerisi. Nitasema kweli daima, fitna kwangu mwiko, sio ahadi jamani hiyo, eh, nitakuwa mwaminifu. Sisi wazee sote tuwe na imani moja, tujenge chama chetu kwa pamoja. Lakini lingine mkuu 2027, mnanielewa eh? Ingine nakwenda, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu 2027. Naomba wazee sasa hivi tuwajiandae katika maandalizi ya kupata watu wana CCM wa mstari wa mbele katika mapambano ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi 30 35.